Na kwingineko ni kwamba sherehe za Valentine mwaka huu imeshuhudia idadi ndogo ya watu wanaozuru maeneo ya burudani tofauti na hapo awali, huku wengi wakiwasili ama wengi wakisema kwamba hali ngumu ya maisha huenda imechangia hali hiyo ya wao kutozuru maeneo hayo ya burudani. Mwanahabari wetu John Vincent na taarifa hiyo.
Licha ya siku ya wapendanao kuwa Jumatatu kama ilivyotarajiwa, wakaazi wengi wa mji wa Mombasa walipokea zawadi tofauti tofauti toka kwa wapenzi wao, na hivyo basi hawakusita kuonyesha furaha yao.
Na feel poa, nimekumbukwa with special flowers. I'm so excited about the day. I hope it's going to end it well with a dinner somewhere. Yeah.
Thank you so much for the flowers. I love you very, very much.
Napenda tu kumwambia asante for the day. Nimeshukuru sana kwa Kenya amenipea leo, surprise yenye ameniletea leo, nimeshukuru.
Mimi mwenye ameniletea maua ni kama ameni appreciate because today is just like my day and I'm happy about it.
Mapenzi yako kila siku nyumbani, hakuna siku ambayo hakuna mapenzi, na kama hakuna nayalazimisha. Kwa leo naisherekea na mume wangu.
Vijana pia wamewashauri wenzao kuaminiana kwenye mahusiano yao ili kuishi maisha mema.
Mi ningewaambia tu ukiwa na mwenye anakupenda kuwa tu na yeye na vitu zitakuwa tu poa. Sina.
Hata hivyo, si biashara zote zilifanyika vizuri, hasa wauzaji maua waliosema si watu wengi waliojitokeza kununua maua siku ya leo.
Siku ya leo haijakuwa mzuri sana kulingana na last year, ilikuwa poa sana kuliko this year, but tunashukuru tumeuzauza.
Wametaja hali ngumu ya maisha na Jumatatu kama sababu kuu ya watu kutonunua maua kwa wingi.
Ni uchumi na ni on a weekday pia. Sasa unajua imechanganya watu wengi sana, kuna watu wameenda kazini.
Wazee nao wametoa ushauri kwa vijana ambao wako kwenye uhusiano na kuwashauri kuvumiliana na kutafuta suluhu mwafaka shida zinapotokea.
Siku ya leo ni siku ya wapendanao, na ni kweli tumeona huku town watu wamevaa red. Mimi nataka kuambia kwamba upendo ulio uzuri ama upendo wa ukweli ni upendo ulio ndani ya roho. Mimi ninampenda mpenzi wangu, nilimpenda tangu mwanzo na bado tunaendelea kupendana. Upendo una mazuri yake na una mabaya yake. Mabaya mnavumilia kwa pamoja, kwa sababu ninashangaa vile watu siku hizi, unaona vijana wanapendana leo, kesho unasikia wameanza kutengana, wameanza kuuana. Mimi nawaambia ya kwamba mtu kama amekuchosha ama kama umechoka na mtu, muachilie aende kwao.
Afisi ya kaunti inayosimamia masuala ya dhuluma za kijinsia imetoa mwelekeo na kuwashauri wale ambao wanapata matatizo kwenye ndoa kutembelea ofisi hiyo ili kupata suluhu mwafaka.
Kawaida tukikuta ndoa haiko sawasawa, huwa tunafanya kitu kinaitwa mediation. Tunaita mume, tunaita mke. Kiondoka anaondoka akiwa na tabasamu, kwa sababu mediation imefanya, wamepewa examples.
John Vincent, Runinga ya Boss.